Taasisi zote zinazodaiwa, taasisi zote zinazodaiwa, iwe ni ofisi ya mkoa, iwe ni Ikulu, iwe ni Wizara ya Fedha, iwe ni ofisi ya Spika, iwe ni ofisi ya Waziri Mkuu, iwe ni ofisi ya Makamu wa Rais, iwe ni kwenye vivuko, iwe wapi, ndani ya wiki mbili, siku 14, hizi bilioni 11 zilipwe JKT. Huwezi ukawa unalindwa halafu wewe hulipi gharama ya ulinzi. Ili Waziri Mkuu, fuatilia watakaoacha kulipa ndani ya wiki mbili, kwa sababu urais bado nitakuwa nao. Wewe nijulishe mahali kokote nitakapokuwa nafanya kampeni, na bahati mbaya niwe nimechoka na kampeni, wewe nijulishe taasisi gani imekataa kulipa hizi fedha. Najua Meja Jenerali umenisikia, hizi fedha lazima zipatikane kwa sababu hakuna cha bure, hakuna cha bure. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili taasisi zote zinazohusika, ziwe za serikali, ziwe binafsi, lazima muhakikishe mmelipa hili deni la bilioni 11 ili kusudi na wao JKT waweze kutoa dividend. Lakini ukweli jeshi la wananchi linatupa heshima sana. Ni ukweli vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi nzuri sana. Endeleeni kufanya hivi, lakini pia tunawashukuru hata kwa ulinzi wa usalama wa mali na usalama wa taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Jaji Kaijage pamoja na Tume ya Uchaguzi, viongozi wote waliopo hapa, mimi napenda kuwashukuru na kwa niaba ya wanasiasa wenzangu wote walioko hapa, wenye viti wa vyama mbalimbali, hawajanituma lakini nikisema hili nafikiri na wao wanaliunga mkono. Tunakuombea Mheshimiwa Jaji Kaijage pamoja na tume, mkafanye kazi zenu kwa kumtanguliza Mungu na Mungu akawasimamie ili yale mtakayokwenda kuyasimamia yakatimilize kwa ukweli na kwa uwazi, ili kila chochote mtakachokitambua na kukitangaza kwa wakati huo kiwe kimezingatia maadili na katiba ya chama ya nchi yetu. Ndugu zangu, viongozi wenzangu, ndugu waandishi wa habari, ndugu viongozi wa vyama mbalimbali, nikushukuru tena Mheshimiwa Jaji Kaijage kwa utekelezaji wa spidi kubwa wa jengo hili. Nakumbuka siku moja umeniambia nataka uchaguzi mwaka huu ufanyike pale. Nilifikiri ni mzaha, umetimiza. Tunakupongeza wewe pamoja na viongozi wenzako wanaokusaidia. Kwa sasa, baada ya kusema haya, basi Mungu ibariki sana uchaguzi wetu mkuu wa mwaka huu. Mungu ibariki tume ya uchaguzi, na Mungu wabariki wanasiasa wote watakaoshiriki kwenye chaguzi, ili wakamtangulize Mungu na wakaendeshe kampeni zao kwa ustaarabu kwa ajili ya kuijenga Tanzania, na Tanzania ndiyo nchi yetu pekee tunayotakiwa kuishi nayo. Baada ya kusema haya, sasa niko tayari.